Na huku serikali mbalimbali duniani zikiendelea kulemewa na migogoro mingi inayozuia utoaji wa huduma za msingi kama vile afya, elimu, maji safi na utawala bora, wanaharakati wa kijamii wamezidi kujitokeza kama nguzo muhimu ya kuziba pengo hilo. Wanaharakati hawa wamesisitiza kuwa wanaongoza mageuzi ya mfumo ya utawala kwa lengo la kuboresha maisha ya wananchi. Wakizungumza kwenye kikao cha kilichofanyika katika mkutano wa Clinton Global Initiative mjini New York, wamekubaliana kuhusu umuhimu wa wanaharakati kwenye jamii, bali ni msingi thabiti wa uongozi mpya unaoibuka kutoka kwa jamii na unaojali maslahi ya wananchi.
How did we find ourselves in the situation we are now, where a lot of going on for the civil societies? We are seeing, you're saying about Haiti, what's happening, and the world is living in fear, especially young people who are doing amazing work in the communities. What happened? How do you find yourself here, Nancy?
Wow. What happened? Well, let me answer it this way without being able to go to the totality of it. I mean, we've seen over the last decade globally the decline of democracy. And part of that is the decreasing trust of people in their institutions and in their government.